Spidi kidogo, wewe andika tu. Tumekubaliana? Sura ya kwanza fungu la 15. Anasema kwa sababu hiyo tangu niliposikia juu ya imani yenu kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu, sijaacha kamwe kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninawakumbuka katika sala zangu, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awajalie Roho wake atakayewapa hekima na kuwafunulieni mpate kumjua Mungu. Hilo ni fungu la 17. Naamini kuna PowerPoint, eh? Niwekee fungu la 17 kama unaweza. Waefeso 1. Sikia maneno haya. Ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtukufu, awajalie Roho wake atakayewapa hekima na kuwafunulieni Mungu mpate kumjua. Haleluya. Mungu anafunuliwa kwa Roho Mtakatifu na sio elimu ya duniani. Haleluya. Nisikilize kidogo, hii itakusaidia. Maana wakati mwingine akiongea mtu mwingine hapa, mwingine akiongea unaweza kusema huyu anasema kitu gani? Anasema hivi kwa sababu hajasoma. Degree yangu ya kwanza ni ya theolojia. Lakini theolojia ni taaluma sawa na mathematics. Tunapokuja kwenye mambo ya rohoni mpaka roho akufunulie. Haleluya. Haleluya. Na hii inapatikana kwa Roho Mtakatifu peke yake. Na akitoka hapo fungu la 18 anasema, namuomba Mungu aifunue mioyo yenu iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini. 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Mpate mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu akusaidie uelewe sentence hii. Naomba waje watu watatu hapa mbele, niwatolee mfano. Hasa nyinyi mliovaa majoho, mnaweza mkaja tu. Naomba mgeuke hivi. Sikiliza, kati ya hawa mkubwa kuliko wote nani kwa umri hapa? Tuchukulie kwamba huyu ndiye amewazaa hawa. Tuko sawa? Ngoja nibadilishe kidogo. Tuchukulie huyu amemzaa huyu, alafu huyu ni kibarua wa huyu. Si mmemwona niliyemtaja kwenye kibarua? Sasa huyu ni tajiri, ana kila kitu. Huyu atapata mali za huyu kwa kurithi, sio kwa kufanyia kazi. Tunaelewana eh? Huyu atapata mali kwa kazi anayofanya, atalipwa kwa mujibu wa mshahara. Tuko sawa? Soma ile fungu sasa kwa kutumia mfano huu. Anasema macho ya mioyo yenu yafanye nini? Ehe, endelea. Ehe. Ndio. Ehe. Sikiliza. Wewe hapo unapata kila kitu kwa jitihada zako au kwa kurithi. Rudini. Rudini mkakae. Maana huenda kwa neema mtapata hivyo vitu mnavyoviomba wakati huu. Sikiliza. Anasema laiti macho yako yangefunguka ukajua kwamba siku ulipompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umebadilishwa ubini wako, sasa hivi unaitwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo vitu unavipata si kwa jitihada zako bali kwa kurithi. Sharti uwe mtoto wa Mungu. Hiyo ndio sharti la kwanza. Unasema pastor, unamaanisha nini? Zamani, zamani, zamani niliamini hivi, mtu aliyepata ugonjwa kwa kuvunja kanuni za afya hawezi kupona kwa muujiza. Nilikuwa naamini hivi. Umenisikia vizuri eh? Yaani akija mtu akisema nahitaji nipone, nikigundua kwamba alipata ule ugonjwa kwa sababu ya kuvunja kanuni za afya, nilikuwa sihangaiki, maana nilikuwa najua kwamba anapata adhabu yake. Nilikuja kurekebishwa na roho ya unabii kwenye kitabu cha Desire of Ages.
Nikanyoosha mikono, nikamwambia Mungu nisamehe, nilikuwa sijui. Ellen White anasema watu waliokuja kuhitaji uponyaji kwa Yesu Kristo, anasema baadhi yao walileta magonjwa kwa kuvunja kanuni za Mungu wenyewe. Anasema lakini hakumfukuza hata mmoja. Haleluya. Pastor Mbaga, unataka kusema nini? Nataka kusema hivi, chochote unachokipata kama baraka unakipata kwa kurithi, sio kwa matendo yako mema. Haleluya. Hii inakusababisha kiburi kiende wapi? Chini. Ili ukiona baraka zimeshuka namna hii, usije kuanza kusema mimi nimebarikiwa kwa sababu naimba kwaya. Hata we ni shahidi, kuna mijamaa haisali, si ndio hivyo eh? Lakini imefanikiwa. Mungu atusaidie sana. Naongea na mtu ambaye yuko hapa unanitazama hivi kabisa, unasema mchungaji, nimekuja siku 10 za maombi, nahitaji kuponywa magonjwa yangu, lakini ninajua haya magonjwa yalikuja kwa sababu nilimkosea Mungu mimi mwenyewe. Wewe ndiye naongea na wewe. Nataka nikwambie hivi, unapata uponyaji kwa kurithi. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hili. Hata wewe ni shahidi, kuna saa Mungu anakutazama hapo ulipo anasema huyu nisipomfanyia neema anakuisha huyu. Ngoja nikupe introduction ya dakika chache hapo ulipokaa tu, hapo ulipokaa sasa hivi. Matendo yako huyajui wewe. Kona zako uzijui. Ipigwe video hapa sasa hivi. Mungu tu ashuke na screen apige pap. Au aseme tunaanza mmoja baada, utasikia tu jamani, eneo la kujisaidia liko wapi hapo? Wakati matangazo uliyasikia kabisa kwamba ni kule. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, kama macho yakifunguliwa ukajua kwamba ndani ya Kristo Yesu umepewa kila, kuna vitu umeviombea ambavyo tayari vipo unavyo ila hujui. Fungua kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 6. Ukifika hapo sema amina. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wewe ambaye bado unahangaika na wafalme, usitucheleweshe. Nenda yaliomo kule mwanzoni kabisa kule. Haraka haraka pale kuna Agano Jipya na la Kale. Utaangalia wafalme hapo utapata. Kama umefika sema amina. Fungu la 8. Wakati mmoja kulikuwa na hali ya vita kati ya Aramu na Israeli. Basi mfalme wa Aramu akashauriana na maofisa wake kuhusu mahali watakaposhambulia. Lakini Elisha akampelekea habari mfalme wa Israeli ajihadhari na mahali hapo, kwa kuwa Waaramu walikuwa tayari kupashambulia. Fungu la 10. Basi mfalme wa Israeli akapeleka askari wake karibu na mahali alipoambiwa. Elisha aliendelea kumwonya mfalme, naye mfalme alijiweka katika hali ya tahadhari. Jambo hilo lilifanyika mara nyingi. Fungu la 11. Mfalme wa Aramu akafadhaishwa sana na hali hiyo, akawaita maofisa wake akauliza, niambieni, nani kati yetu anayetusaliti kwa mfalme wa Israeli? Fungu la 12. Mmoja wao akajibu, hakuna anayetusaliti yeye mfalme. Anayehusika ni Elisha, nabii aliyeko Israeli. Yeye humwambia mfalme wa Israeli chochote unachosema hata ukiwa katika chumba chako cha kulala. Mwisho wa kunukuu. Hebu funga Biblia yako uniangalie. Umewahi kukutana na mtu ambaye anakuambia vitu mpaka vya chumbani? Si utamkimbia? Hasa ilikuwa hivi. Waaramu wakipanga vita, wanasema kesho, yuko na majeshi yake yule mfalme anasema kesho tutaenda kupiga upande huu, na anahakikisha hakuna mtu anayejua. Ile akifika lile eneo anakuta jamaa wameshaondoka. Anachunguza, anajua wako sehemu nyingine. Akifika tena anakuta wameshaondoka. Mwisho akasema, askari njoni hapa tuambizane ukweli, nani anayetusaliti hapa? Na mfalme akisema kwa hasira, upanga uko tayari tayari. Nani? Mmoja akaona wasije wakafa watu bila sababu, akanyosha mkono. Mfalme, samahani sana, hakuna anayetusaliti hapa, ila kuna jamaa mmoja anaitwa Elisha. Huyo ukipanga mambo yako hapa, anamwambia mfalme wa kwao. Lakini sio hivyo tu, jamaa ana uwezo wa kuona na kusikia unayoyaongea hata ukijificha chumbani. Sasa ngoja uone upofu wa jamaa wa kiroho. Akasema nendeni mkachunguze mahali alipo, alafu nitatuma majeshi ya mkamate. Ni akili hiyo kweli? Yaani wewe kabisa umeshaambiwa huyu jamaa ana uwezo wa kujua kila kitu, alafu unasema natuma majeshi afanye nini? Ya mkamate. Hiyo ni akili kweli hiyo? Akatuma majeshi yakafika mpaka pale Elisha alipo Dothan, yakazunguka eneo lote yale majeshi. Biblia inasema alituma askari na pamoja na magari ya kukokotwa na farasi, yamejaa pale nje Dothan. Elisha yuko ndani, hana pressure. Asubuhi mtumishi wake akatoka. Ile ametoka tu mtumishi wake, anachungulia nje, anarudi na kiwewe. Wewe, kuna wataalamu wa kulia hii dunia ambao tungetoa degree certificate wangepata. Na kuna wataalamu wa kushangaa, pastor. Oh, ni maspecialisti wa kushangaa. Unaweza kashika tu simu, hey, pale mnashtuka, jamani, nini kimetokea? Umeona nini? Anasema nini? Bando limeisha. Sasa bando limeisha, si tunahusika? Kajamaa kanaingia kanapiga kelele. Elisha anamwambia una nini? Anasema bwana wangu, toka nje uone. Kuna nini? Anasema majeshi yametanda hapo. Sikia Elisha alivyomtazama. Amerelax, hana pressure, anamwambia Mwenyezi Mungu, mfungue macho aone, maana walio nasi ni wengi kuliko hao. Haleluya. Una habari umepata stress wakati Mungu yuko busy kupigania. Sijui kama naongea na wewe utanielewa vizuri. Walipokuandikia barua ya kufukuzwa kazi ulikosa usingizi, kana kwamba maisha yako yanapimwa kwa kazi ile. Umesahau unaishi kwa sababu Mungu amesema unaishi. Umewahi kupitia wakati mgumu, hupati chochote, lakini bado ulikuwa unakula tu. Nani alikuwa anakulisha kama sio Mungu? Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alikuja siku moja, ni rafiki wa karibu, akanisalimia kwa utani, akaniambia sikiliza, wewe unajua kwamba tunakulipa mshahara sisi? Nikamwambia nyie nani? Akaniambia si watoa zaka. Nikamwambia funga mdomo wako, siishi kwa zaka mimi. Kwa taarifa yako, gomeni kutoa zaka wote, na bado wachungaji wataishi tu. Kwa sababu hawaishi kwa nini? Kwa zaka. Na hii hata hivyo nawaambia wachungaji, hata ninapokutana nao kule nawaambia kabisa wachungaji, hamuishi kwa zaka. Maana siku utakapoamini unaishi kwa zaka, utatawaliwa na waumini. Unisamee maana Jumapili naondoka. Yesu mwenyewe anasema mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa lugha nyingine, acha ukose kila kitu. Na kuna saa Mungu anaamua kabisa, anaruhusu, wanakuandikia barua kufukuzwa kazi, na unaomba na kufunga, Mungu, kwenye kikao hicho ingilia kati, na haingilii, na jina linapitishwa kabisa, unafutwa kazi. Saa nyingine Mungu anaruhusu kwa makusudi ili ujifunze, sio ajira inayokusomeshea watoto, ni yeye. Haleluya. Kuna wakati una msongo ndani, unatetemeka, bana wamekutishia, wanakuambia mambo, wanasema hivi, wewe unatishwa kabisa, unaambiwa sasa uone itakavyokuwa, hulali usingizi. Laiti macho yako yangefunguka uone nje ya box, walio na wewe ni wengi kuliko maadui zako. Kuna saa nikiongea hivi unaweza ukanitazama ukasema we mchungaji wewe hujui. Nisikilize, ndio maana Mungu akanileta mimi niliye mwanadamu kama wewe, ninayekula ugali kama wewe. Angehubiri malaika hapa ungesema malaika hujui ya duniani. Hata mimi nayajua sana. Mimi ni wa hapa ni wa duniani humu humu. Kama ni vitisho nishapata vya kutosha. Kama ni kukosa usingizi nimeshawahi kukosa kama wewe. Na Mungu akaniambia, hey, unakosa usingizi wa nini? Ninakulinda, relax. Tulia kabisa kabisa. Anasema mchungaji, wewe, mimi nimewahi kwenda mahali kwenye makambi, nikapewa chumba kizuri kabisa kwenye hoteli. Yule mtu mwenye hoteli akasema, hey, nilikuwa nakutafuta, umekuja? Nikamwambia nimekuja. Mimi nakuangalia sana kwenye YouTube. Nikamwambia asante sana. Wewe utalala chumba fulani. Kumbe hicho chumba watu wanaolala hapo wanatolewaga nje, vitu vinatolewa nje bila wao kujua. Na kuna siku alilaza watoto wake hapo, wakawekwa nje tu hapo, anakuta watoto wamejifunika wako kwenye veranda hapo. Jamaa akasema, huyo mchungaji mpeni hiki chumba. Sasa mimi sina habari. Ni kachumba kazuri kwa kweli. Nikasema hapa nimeheshimiwa kweli kweli. Kachumba kazuri kabisa. Nikalala siku ya kwanza. Siku ya kwanza nikasikia kabisa kama kuna kitu hivi kinasogeza mfuko wangu wa laptop. Kwa nikahisi no, hii ilikuwa ni siku ya pili, samahani, maana ni muda mrefu nasahau yani ile sequence. Siku ya kwanza ilikuwa ni kuzimiwa taa na kuwashiwa. Nilisoma mpaka kwenye saa 5 hivi, nikazima taa nikalala. Kufika saa 9 au saa 10 hivi nakuta taa imewashwa. Nikasema, yani unajua hayo maruerue unaweza kusema labda niliacha ikiwa inawaka bila kujua. Nikaenda nikazima. Kwa hiyo nikarudi kulala. 11 kasoro taa inawaka. Nikasema hamna. Hapa kuna kinachojiri hapa. Siku ya pili ndio siku ya laptop kusogezwa sasa. Nimetulia hapa nikasikia kama mfuko wa laptop unaguswa kabisa. Kwa hiyo nikasema labda ni wezi na nini. Nikaangalia madirisha yote yako sawa sawa kabisa. Nikaamua kulala. Bado akili inahangaika na connect tukio la jana na hili. Sasa sikia, kumbe kibinadamu kwa sababu sijui ya huko, mimi naanza kuwaza kwamba hivi ni kitu gani? Na woga huenda ulinishika, nitazame macho yangu utaelewa. Hasa kumbe mimi nahangaika habari ya taa kuzimwa, laptop kusogezwa, kumbe wenzangu walikuwa wanatolewa nje kabisa. Kwa hiyo ya kwangu ni cha mtoto. Siku ya tatu na staili ya wale jamaa walivyo, wanapenda kuchezea wakati uko nusu usingizi nusu macho, ili waanze kuchanganyikiwa hivi. Ngoja niwaambieni, unajua nguvu za giza si kwamba eti ni nguvu kubwa, wanatumia tekniki ya vitisho tu, hamna chochote pale. Niko nusu usingizi, nasikia mtu anatembea pa pa kama vile. Hamwezi kunielewa mpaka muwe mmeishi miaka ya zamani, wakati mama anatumia kwa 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 zile kwa kwa. Nilivyoshtuka nikajua sasa, nikahitimisha kusema hii sio nguvu ya kawaida. Sasa nakupa siri ambayo itakusaidia hata wewe. Nilipogundua kwamba ni nguvu ambayo si ya kawaida, nilijawa na ujasiri kuliko mwanzo. Unasema pasta, kwa nini ndipo najawa na ujasiri? Sababu zifuatazo. Kwanza, hii ni nguvu ya kiroho, sio ya kimwili. Kwenye hii vita sihusiki. Haleluya. Sihusiki. Mimi nilikuwepo Lucifer akigombana na mzee huko juu? Sikuwepo. Kwa taarifa yako, bifu lao silijui vizuri. Waligombana nini kwa uhalisia mimi sielewi. Mimi najua tu kidogo kwamba mmoja anataka kumpindua mwenzake. Basi. Sihusiki. Mgogoro ni kwamba vita za kiroho unajiingiza wakati huhusiki. Wewe kitu kinatembea hukioni, unahusika hapo? Sihusiki. Nilivyojua ni vita ambayo sihusiki. Kazi yangu ni kumkabidhi anayehusika.
Na niwaambieni, hizi formula za maombi tunafundishana, anza hivi malizia hivi, zina sehemu yake, lakini saa ya kikukuta hakuna formula, haipo. Nilipogundua tu hiyo chap, nikasema, nikaanza kuongea, wala nisikudanganye, sikuomba, niliongea. Nikasema nimewagundua, na katika wajinga duniani nyie mnaongoza, kwa sababu hapa nilipo ninalindwa. Kwa hiyo mchague moja kati ya yafuatayo: kuondoka tu wenyewe kwa utaratibu eneo la tukio, au muendelee kubaki mshughulikiwe na majeshi nilionayo ambao Baba amenipa yanilinde. Nataka akili yako ifunguke kidogo hapa, macho yako ya rohoni yaone. Wakati Rais Magufuli ni raia wa kawaida, alikuwa analindwa? Nendeni mkaangalie siku CCM ilivyomteua tu kuwa mgombea. Usiende kumsalimia ukasema tulisoma naye. Kuna jamaa wako pale watakupeleka eneo husika, tutakusalimia kesho kutwa. Sikia, kitendo cha wewe kubatizwa ukakiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, status imebadilika, unashushiwa ulinzi dakika hiyo hiyo. Shetani akijaribu kusogea, naambia wewe kaa pale, una tabu gani wewe? Unajua zamani aliwahi kuja kwa mganga kule, akafanya ABC, anasema unaongea story za nataka uongee ya lini? Sasa na uteuzi maalum. Haleluya. Ameteuliwa, cheo kimefanya nini? Kimebadilika. Unajua baada ya hapo nililala, ile hali haikutokea. Hasa siku ya Ijumaa, no, Alhamis, alinisalimia, mchungaji vipi, uko vizuri? Nikamwambia niko sawa sawa. Ijumaa sasa, pasa hujambo? Akamwambia sijambo kabisa. Ukisikia kabisa nikamwambia kabisa. Vipi, una enjoy chumba? Nikamwambia kwanza mnaponiamsha asubuhi ile mnaona kama mna ni disturb, natamani kuendelea. Sasa ngoja nikwambie ukweli, nisikufiche. Nilikuweka hapo makusudi. Huwa watu wanatolewa hapo. Nikamwambia nakushukuru hukuniambia mapema. Maana huenda ungeniambia mapema ubinadamu ungeniingia. Lakini ulinificha ili Mungu aitwe Mungu. Unajua mpaka hivi ninavyoongea kile chumba watu wanalala bila shida yoyote. Haleluya. Hapo ulipo macho yako yangefunguliwa tu ukaona ulinzi ulio nao. Unajua kale kajamaa ni kataalamu kwa kupiga yowe. Kumbuka kalipiga yowe kalipoona wanajeshi wa Aramu. Kalipoona tena hii kakapata pressure tena. Mwisho kaambia basi macho tu yafungwe maana. Akasema, "He, bwana wangu, mlima wote umejaa watu. Majeshi ya Israeli na wapanda farasi pametanda kila mahali." Sikiliza. Sikia. Iliwahi kutokea kwenye maisha yangu mara moja na haijatokea tena mpaka sasa hivi. Na naomba Mungu asitokeze tena. Tulikuwa tunaomba tuko watatu kwenye mlima pale Suji Sekondari nilipokuwa na huyu dada yangu. Siku moja tulitoroka, tuko mimi, Singo na rafiki yetu mwingine, tukaenda tukaomba usiku kwenye mlima, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Katikati ya maombi mazito kabisa, mmoja akaanza kukonyeza ile ya kukonyeza, ananong'oneza, sasa, fungua macho uone. Kufungua macho hivi, mlima wote umejaa utukufu. Hofu ikaingia tena, unafumba haraka. Sikiliza, usije ukadhani tumekuja hapa kutimiza sheria ya dini. Tumekuja hapa kukutana na Mungu, na yuko hapa katika Omba macho yako yafunguliwe wewe hapo, ili uone kila kitu unachokihitaji tayari kipo. Tatizo hujaona. Mnamkumbuka Hajiri, mjakazi wa Ibrahimu, alipofukuzwa wakati mtoto anakaribia kufa, akamtoa mahali moja akae mahali mtupu ajiwe wa mshale nisimuone akifa. Aliyeomba ombi siku ile ndugu zangu, Hajiri, ilikuwa ni Ishmael. Asome vizuri Biblia yako. Mungu anasema nimesikia sauti ya mtoto, hasemi nimesikia sauti ya. Na kama alikaukiwa na maji mpaka ameshindwa kabisa, aliwezaje kuomba? Alikuwa anaomba ombi la wapi? Niwaambieni, kama kuna ombi linalosikiwa la kwanza hapa. Mtoto tu alilia aba ndani, aba. Mungu akasikia akasema Hajiri. Biblia haisemi Mungu alichimba kisima. Biblia inasema Mungu akamfumbua, akaona kisima kiko hapo, akajaza kiriba. Nisikilize, kile kinachokusumbua majibu yake Mungu alitengeneza yako hapo hapo, yako tu hapo. Shida ni kwamba macho hayajafunguka, wewe unahangaika, unazunguka, unaenda huko. Malaika wako anasema geukia iko kushoto. Alafu unamuuliza kushoto au kulia? Nishasema kushoto hapo pembeni. Unafika tena hapo, unazunguka tena hapo hapo tena mara. Huyu unajua kwa nini tunafunga? Hatufungi ili Mungu atusikie sana. Mojawapo ya sababu ya kufunga ni ili macho. Kuna mtu ananitazama sasa, umepitia ugumu fulani kwenye maisha ambao hata huwezi kusimulia mtu. Kuna vingine hata ukiwaambia watu watakucheka. Kuna vingine ukisema watakushutumu. Kuna vingine ukivitamka kwamba unavipitia watakuhukumu. Wewe ndio ninaongea na wewe. Naomba macho yako yafunguliwe uweze kuona majibu yako yako hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Yako hapo hapo ulipo tu, hapo hapo. Huyu Mungu ana nguvu kuliko akili yako inaweza kufikiri. Laiti macho yako yangefunguka, ungeona kuna vitu uliepushiwa ambavyo hukujua na alikuepushia na hakukwambia. Ikatokea hapa sasa hivi hapa, huenda tuna wanajeshi wako humu ndani, huenda wa jeshi lolote lile. Bomu likipigwa sasa hivi hapa, utatofautisha kati ya mwanajeshi na raia. Hivi yani hata risasi zikilia tu hapa hivi, utajua raia nani, mwanajeshi ni nani. Sasa sikiliza. Nyie mnanijua napenda vita, ila vya kiroho, sio vya kimwili. Vya kimwili siku hizi mikono imesha, sipigani kabisa. Sikiliza. Nasoma hadithi za Daudi za vita, nasoma story za vita. Kati ya sifa namba 1 ya mwanajeshi ni nidhamu. Ha? Waulize wanajeshi wote watakwambia, ukisikia komandi imetoka lala chini, huulizi kwa nini. Hata kama kuna tope lala, majibu utayajua lini? Unisikie. Rafiki yangu ambaye yuko Singapore. Singapore ni nchi ambayo kuingia kwenye jeshi la kujenga taifa ni lazima kama hapa kwetu. Ananiambia yeye alikuwa kwenye jeshi la akiba. Anasema nikwambie ndugu yangu, tulikuwa tupo katika changamoto ya kivita nchi nyingine. Anasema katika tope chafu nilisikia kiongozi wetu akisema lala chini. Anasema nililala na uso wangu uligusana na matope kabisa, kiasi kwamba unavuta kabisa matope. Anasema lakini kitendo cha kulala chini, bomu lilipiga upande mwingine. Na nyie wote wanajeshi mlioko hapa mnajua bomu linapiga hivi. Kwa hiyo wote waliolala walikuwa salama. Nataka uelewe kitu hiki ili usimlaumu Mungu, na baada ya hapa ukatubu ulipomlaumu. Kuna saa Mungu alikuachia ukalala kwenye matope, si kwamba anakuchukia, alitaka bomu lipite. Haleluya. Haleluya. Kuna saa ulimlilia Mungu ukasema mbona hujanipandisha cheo kwa wakati?
Alitaka Washami waondoke kambini kwanza. Akikuleta sasa hivi, kuna watu watakumaliza kabla ya wakati. Kuna saa inabidi akupeleke Misri ukakae huko. Acha lawama, macho yako yafumbuliwe. Naomba usimame. Wewe uliyesimama, macho yako ya kiroho yanaona nini? Ule ugonjwa ambao unakusumbua unautazama kwa macho gani, ya kimwili au ya kiroho? Maana kama ni kwa macho ya kiroho, maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio tuta, tumepona tayari. Macho ya mwilini yatakwambia bado mgongo unafanya nini? Unauma. Usichanganye macho ya kiroho na macho ya kimwili, havipelekani. Kwa macho ya kimwili utaona mume uliye naye, mke uliye naye, kana kwamba ulikosea kwa macho ya kimwili. Kwa macho ya kiroho Mungu anakuambia niliangalia wote duniani nikaona atakayemuweza ni wewe tu. Wengine ningewapa wa design hii wangeshaji nyonga. Nitazame hivi, niangalie vizuri. Wale watesi wako walioruhusiwa kuvuruga biashara yako, baba yako alikuwa hajalala, alikuwa yuko macho. Ndiye huyu huyu aliyeruhusu Samson mke wake achukuliwe ili aje na kisasi cha kuleta mbweha. Kuna saa Mungu anahitaji kuwachapa adui zako. Hajapata saa, anaitafuta na ameipata kupitia wao kuingilia biashara yako. Acha ashughulike nao yeye, sio wewe. Usione yule mwalimu ambaye anakunyanyasa darasani kwamba ni mbaya. Hujui Mungu kwa nini amekupitisha hapo. Kila ukimwona mwambie, mwalimu nakupenda, basi acha Bwana apigane. Hawa ndugu zako ambao wanakudhulumu ardhi ya urithi wazazi wako, usipambane nao, maana hujui kwa nini Mungu ameruhusu ya kupata. Alikuwa na uwezo wa kuwakemea usiku. Ndiye aliyemkemea Labani wakati amelala, akamwambia wewe usimsemeshe Yakobo cha heri wala cha shari. Ana uwezo wa kuwaotesha ndoto za vitisho ndugu zako wasifanye chochote, lakini aliacha kwa makusudi. Nachokufundisha leo ni hiki: nyamaza kimya, utaona Bwana atakavyokupigania. Using'ang'ane, usipambane, tulia hapo hapo ulipo, acha Mungu akutendee. Unasema mchungaji, tumefanya biashara wamenidhulumu kabisa. Na mimi nakwambia leo, funga mdomo wako, hawaja kudhulumu. Mtoto wa Mungu hapotezi, anawekeza, zitarudi mara 100. Tulia hapo hapo ulipo, acha Bwana akupiganie. Laiti macho yako yangefunguka. Najua naongea na mtu ambaye umekuja kanisani leo, umekuja na stress, hukujua itakuwaje. Nakupa habari njema, tuliza ubongo. Baba yako yuko bize, walio upande wako ni wengi kuliko upande wa adui zako. Macho yako inayafunguke tu. Siku ya Jumatano tutakuwa na muda wa shuhuda za matendo makuu ya Mungu aliyotutendea. Kwa sababu hata hivi tu ninavyoongea na wewe, hivi ninavyoongea hivi, ninaona kuna watu wanapokea uponyaji hapa kimya kimya. Laiti macho yangefunguliwa, ungejua Bwana ametutembelea. Fumba macho yako. Wewe ujuae kuchunguza mioyo yetu, kila kitu kiko wazi mbele yako. Mimi sikujua kabisa ni kwamba somo la leo ulikuwa umemlenga mzee yule, mama yule, kijana yule, mama yule. Nilikuwa sijui. Sikuelewa ya kwamba kuna mwanafunzi ambaye leo umesema naye, ila kwa vile wote ni watoto wako umewalisha sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Nakushukuru kwa neema kubwa ya kutufumbua macho. Najua wengine bado ni vipofu, lakini ulimwambia Laodikia, njoo nitakupa dawa ya macho. Baba, tunaomba dawa ya macho. Baba, hivi tulivyosimama, tamaa yetu macho yafunguliwe, tupake dawa yako, maana dawa zetu zimefeli. Naomba kila mmoja aliyeko hapa Baba, moyo wake ukauoshe kwa damu, damu ya agano, damu ya Yesu. Lakini Mfalme, nakuomba tusamehe, maana kuna wakati tulilalamika kama yule mtumishi wa Elisha, hatukujua unatulinda kiasi hiki, hatukujua. Na kuomba sasa tusamehe, tunaanza upya. Sehemu ambayo hatutakuelewa tufundishe kunyamaza, maana wewe una muda wa kutuelewesha wewe mwenyewe. Sasa nakuomba jinsi walivyosimama namna hii, siku hii ya saba ikawe ni hitimisho la baraka kwao, wakaanze siku ya kwanza ya juma wakiwa na baraka nyingine. Naomba uponyaji wako upite kwa kila aliyesimama sasa na aliyekaa, wanaotazama kule mbali. Sasa hivi tuko katika maombi hapa Kirumba. Nguvu yako ya uponyaji ikampitie kila mmoja. Mauvimbe ya yeyuke, kansa zipotee, virusi wafe, bakteria wapotee, mgongo upone, wanaosumbuliwa na pingili wapokee uponyaji sasa. Baba, na kutukuza, maana kila aliyefika hapa anapokea neema yako. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa upo katikati yetu unasema natamani kubatizwa mwisho wa mikutano hii, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nina ombi rasmi kwa ajili yako. Unasema nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa. Asante sana dada yangu, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Nyosha tu mkono na kuona, nyosha tu mkono, nyosha mkono, nyosha mkono kule nje, nyosha mkono na waona wote. Baba, nakusihi mikono hiyo iliyonyooshwa igusane na mkono wako. Kabla hawajabatizwa kwa maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru maana umetenda zaidi ya vile tulivyokuomba. Tufumbue macho yetu tupate kuona. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.